Wewe. Makofi na vigelegele.
Sema BCC.
BCC, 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 BCC.
Makofi makubwa sana. Aha, asante sana.
Unajua nikwambie kitu.
Lete.
Wamziki ukiniona hapa unaweza ukasema mambo mengine. Lakini let me see. Mwaka 2008, sio 18, mwaka 2008 nilikuwa mmoja wa walimu wa BCC.
Aha.
Sema oye. BCC, mbona mnipigii makofi sasa au nimeshafutika?
Mazima. Walisha kusahau hao.
Wameshanisahau.
Tayari.
Asante sana BCC. Joseph tafadhali.
Wafuatao.
Joseph tafadhali. Joseph tafadhali. Joseph tafadhali. Kakau, mpo? Baada ya hapo naomba watu wa risala wajiandae. Tafadhali. Tafadhali. Kakau Band baada ya hapa, alafu tunaenda kwenye risala. Tutakuwa tumefunga awamu ya kwanza ya burudani. Alafu tunasubiri awamu ya pili ya burudani. Unajua leo mimi naona Baba Askofu na yeye anafurahi, anaweza akasema hata tukeshe japo tusilale, lakini tunaweza kufanya vitu. Kaka tafadhali. Tafadhali. Pate ufunguo hii kile kitu alafu aje.
Wakati huo wanajiweka vizuri kwaya ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi. Wageni wetu waliko, tunaendelea kupata vinywaji, tunaendelea kupiga stori na majirani zako wale ambao umekaa pamoja. Mambo yanapendeza kweli kweli. Aha. Haya, tuwasikilize wenye tamasha lao sasa.
Jeshi kubwa la waimbaji kama jeshi la malaika, ninaimba kwa miondoko nikimsifu Mungu Mwenyezi, kwa sauti tamu iliyo nyororo kabisa. Sifa kwake Mungu Mwenyezi astahili kupewa sifa siku zote. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja, leo tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja Waimbaji jeshi linalosali mara mbili, njoni waumini tuungane kumsifu Bwana. Jeshi kubwa la waimbaji kama jeshi la malaika, linaimba kwa miondoko likimsifu Mungu Mwenyezi. Kwa sauti tamu iliyo nyororo kabisa. Mungu Mwenyezi astahili kupewa sifa siku zote. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja, leo tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja, leo tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya.
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Ndege, samaki, wanyama mwituni, njoni kwa pamoja tuungane tumsifu Bwana.
Jeshi kubwa la waimbaji kama jeshi la malaika, linaimba kwa miondoko likimsifu Mungu Mwenyezi. Kwa sauti tamu iliyo nyororo kabisa. Sifa kwake Mungu Mwenyezi astahili kupewa sifa siku zote. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja, leo tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Kwa haraka na kwa furaha bila kupoteza wakati, tunajipanga mbele zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote pamoja tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Leo tumekuja, leo tumekuja kushuhudia ukombozi wetu sisi wanadamu. Tuimbe haleluya, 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 haleluya.
Makofi sana kwao tafadhali.
Sasa mimi nilidhani bado mnaendelea kwa sababu nimesubiri hey, hi, ho. Alafu naweka kituo. Sasa mimi nikadhani bado mmo. Kumbe ndo imetoka hiyo. Makofi kwao na vigelegele tafadhali. Nimeielewa. Twende live sasa.
Mike tafadhali. Yes.
Yes. Wakati huo nikumbushe kwamba tuko live kupitia YouTube account, tuko live, tuna stream account, tuna stream live pale, unaweza ukashare au ukaingia kwenye smartphone au simu janja yako ukaandika tamasha la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Kayanga na ukaweza kushare hiyo link, watu wakafurahia utukufu wa Mungu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye akaunti ya kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, ukabonyeza neno jekundu limeandikwa subscribe, ukasubscribe pale. Kwa hiyo kila mwezi tutakuwa tunapakia ngoma mpya kila mwezi. Nyingine tumepakia juzi, utaangalia wimbo wa utukufu wa Mungu mole. Tafadhali fanya hivyo, shika simu janja yako, kamata, andika kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi YouTube pale, utaona kitu, utakuja neno jekundu pale, bonyeza, alafu like, share kwa wengine wapate kazi.
Yeah.
Kazi ya Mungu isonge mbele. Yosefu oye! Mbona wageni wangu wananiangusha. Yosefu oye! Naam. Kaka Band, mupo?
One, one. Seven. Yeah. Yes, sir.
Yes,
Notutunga birungi kasinge waituniwe mukosi. Kandi nainywe kukunda kubyega leba byabagoshora. Mchezo mlipambana hatua kufikia. Tunakuja kuwapongeza chama, hongera sana.
Eko nyingi pongezi tunatoa.
Chama hongera sana.
Tumevuka milima na mabonde.
Chama hongera sana.
Mambo mengi mliyokumbana nayo.
Chama hongera sana.
Mtapambana na leo mpo.
Chama hongera sana.
Nawatakia mafanikio.
Hongera sana.
Mungu azidi kuwapa nguvu.
Chama hongera sana. Wapi Musa? Yes, sir.
Chup, chup.
Asante sana Baba Askofu Almachius Rweyongeza, kazi nzuri, Kayanga inasonga mbele.
Kakao Bandi Bukoba, watoto wa Msinyori David Kamugisha, chini ya Baba Askofu Deterius Rwoma na msaidizi wake Methodius Kilaini. Asante sana kwa Baba Askofu Almachius Rweyongeza kwa kazi nzuri. Leo tunaburudika.
Kucheza.
Twende kasi.
Tunaomba tusimame, wanakwaya BCC. Tucheze wote kwa pamoja. Wanakwaya BCC kutoka Bukoba. Twende wote. Mwalimu Gwago bado. Yes, tunacheza wote kutoka Bukoba.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Twende. Twende.
Huyo ni JJ Mugango, mwalimu wa Kakao Bendi.
Wanakwaya kutoka Kayanga. Wanakwaya kutoka Bushaka.
Aha.
Wanakwaya wote tuingie uwanjani tucheze. Wanakwaya wote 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 wote. Kutoka kwenye viti. Kutoka kwenye viti tuingie tucheze. Unakwenda wote.
Obushwere bojo, mwesige Katonda, edini yawe bojo, mwesige Katonda, obusaseredoti bojo, mwesige Katonda.
Twende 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 wote wanakwaya, simama twende. Simama tucheze. Wanakwaya wote simama tucheze wote kwa pamoja. Unacheza na Kakao Bendi Bukoba.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Edini yawe bojo, mwesige Katonda, bojo kwaya yawe bojo, mwesige Katonda,
Wow! Makofi mengi kwao jamani.
Asante.
Da!
Halo. Piga makofi na vigelegele.
Hilo ndo tamasha lenyewe hilo.
Ambaye hajaburudika nyoshe mkono. Hujaburudika eh? Basi kama burudika nyoshe mkono, punga. Vigelegele na makofi. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi na Mhashamu Baba Askofu, kwa kweli utukufu wa Mungu ndio huu na tunaueneza kwa kweli. Utukufu wa Mungu tumeueneza kila mmoja kwa nafasi yake. Makofi kwa kila mtu. Kakao Band hawa ni kisima cha burudani. Kola rugao gyote Joseph Bakoleti gambo. Bado tunaendelea, ipo awamu ya pili. Tunaenda sasa upande wa risala.
Yes.
Naomba wale wanaosoma risala basi wajiweke tayari kwa ajili ya risala. Wakati huo tunapata maji kidogo na kutuliza mioyo yetu, si ndio?
Tumuongeze Editi angalau chupa moja ya maji.
Dietrich amecheza sana. Safi. Naam. Lakini pia hapa nilipo kuna mtu amepoteza ATM card zake mbili, lakini pia kuna risiti, pia kuna passport size. Unajua ndio furaha yenyewe, tamgango ndio furaha. Mtu anacheza mpaka vitu vyako mfukoni vinadondoka, umeelewa? Makofi mengi, hiyo ndio furaha ndugu zangu. Asante sana. Basi afike huyo aliyepoteza, basi jikague, ufike mahali hapo upate vitu vyako.
Haya, wasoma risala wanajongea.
Studio wapeleke, wanatembea kama vile wako msibani. Tunaueneza utukufu wa Mungu. Studio wape muziki hawa na mambo yaende vizuri. Hamwezi kwenda hivi hivi. Kama vipi bado sisi Tamgango nikimuita hapa tunapiga kapela, tunatembea vizuri. Bado kompyuta imezima. Chepa.
Aha. Unaona sasa? Aha.
Lakini haya mambo yanapatikana Josefu jamani. Lakini pia kama hujajiunga na kwaya unasubiri nini? Unasubiri nini? Tafuta kwaya ujiunge. Asante studio. Kamata. Asante.
Kuna ATM card ziko hapa, kuna passport size ziko hapa, lakini pia kuna receipt iko hapa.
Jimbo Katoliki la Kayanga, Parokia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga, Kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi.
Tusikilizane jamani.
Risala kwa mgeni rasmi leo tarehe 1 mwezi wa 5 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Mheshimiwa sana Monsinyori Ibrahim Rwemanyira Kiza, makamu wa askofu na paroko wa parokia Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga. Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, watawa, mafrateli, makatekista, viongozi hawaka, walezi na wafadhili wa kwaya, wanakwaya na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kuwashukuru wewe mwenyewe na watu wote waliopokea na kuitikia mwaliko wetu na kuweza kufika kuungana nasi kwa siku hii muhimu katika historia ya kwaya ya Mtakatifu Yosefu. Tunasema asante sana. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwaka 2021 kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi katika kukumbuka kumbukumbu ya msimamizi na mwombezi wa kwaya yetu tulianzisha tamasha la kwaya ikiwa ni sehemu ya mpango kazi wa kwaya ya kila mwaka. Lengo ni kuziweka pamoja kwaya mbalimbali ili kujifunza kwao na wao kujifunza kwetu, ikiwa ni pamoja na kujenga mahusiano kati ya kwaya na kwaya, parokia yetu pamoja na jimbo letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, aliyepokea ombi kutoka kwa baba paroko wetu wa parokia Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga. Alitoa katika hotuba yake siku ya tamasha la kwanza la mwaka 2021 akiomba jambo hili lifanyike kila mwaka. Naye alilipokea na kuliweka katika kalenda yake ya shughuli za kichungaji. Tunasema baba asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tamasha la kwaya lililofanyika mwaka 2021, kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi tuliweza kupata mafanikio yafuatayo. Mosi, kuendelea kujenga mahusiano na kwaya mbalimbali. Pili, kuendelea kujiimarisha katika suala zima la uimbaji. Tatu, kupitia harambee iliyofanyika siku ya tamasha hilo tulipata fedha na kununua kinanda mpakato, yani portable organ Yamaha PSRS 900 digital na vifaa vidogo vidogo kwa thamani ya shilingi milioni 4,500,000. Nne, sare ya majoo yenye thamani ya shilingi milioni 3 kutoka kwa wafadhili wetu Wakili Aaron Kabunga pamoja na ahadi zingine zilizoahidiwa ambazo zinaendelea kutekelezwa. Tano, kuimarisha kukuza mahusiano kati ya kwaya na kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na walezi, wafadhili na wadau mbalimbali. Sita, kuendelea kutunza miti ya matunda iliyopandwa katika eneo la Kanisa Kuu pamoja na eneo la Kasharara kwenye kipande cha ardhi cha Kasharara C5. Miche zaidi ya 80% ilistawi na 15% ilipata changamoto. Miche iliyopandwa eneo la Kanisa Kuu ni 20, aina ya fenesi iliyostawi ni 19, ambapo mti mmoja ulipata changamoto. Miche iliyopandwa eneo la Kasharara C5 ni 120 kama ifuatavyo: aina ya mti, idadi ya miti iliyopandwa, miche iliyostawi, miche iliyopata changamoto. Moja, Mwakademia ulipandwa mti mmoja ukastawi mti mmoja, ulioharibika haupo. Parachichi ilipandwa miti 44 iliyostawi 36, iliyopata changamoto 8. Mipera ilipandwa 32 iliyostawi 26, iliyopata changamoto miche 6. Michenza miti 7, iliyostawi miti 5, miti miwili ilipata changamoto. Fenesi iliyopandwa ni miche 4, iliyostawi miwili na miwili ilipata changamoto. Matunda pasheni ilipandwa miche 15, iliyostawi 13, miwili ilipata changamoto. Mitiki 17, iliyostawi 16, uliopata changamoto mmoja. Jumla kuu miche iliyopandwa 120, iliyostawi 99 na iliyopata changamoto 21. Pamoja na changamoto hizo, upo mkakati wa makusudi wa kuendelea kupanda pamoja na kurudishia ile iliyoharibika. Tamasha la kwaya 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tamasha la kwaya la mwaka 2022 lenye kauli mbiu tuueneze utukufu wa Mungu, yamefanyika mambo yafuatayo. Mosi, kurekodi nyimbo 3 katika audio na video ukiwemo wimbo wa Sinodi ya Maaskofu. Pili, kufanya matendo ya huruma kama ifuatavyo. Moja, kuwatembelea ndugu zetu wafungwa na mahabusu katika gereza la Kayanga na kutoa mahitaji madogo madogo kama vile sabuni, sukari, nguo, nyembe na mafuta ya kupakaa vyenye thamani ya shilingi 240,000. Pili, kuchangia damu katika kituo cha afya Kayanga ambapo jumla ya chupa zaidi ya 25 zilipatikana kutoka kwa wanakwaya na wadau waliojitokeza kuchangia. Namba 3, kutembelea ndugu zetu wenye ulemavu katika kituo chetu cha jimbo huko Chabarisa na kutoa mahitaji madogo madogo ikiwa ni pamoja na sabuni, mafuta ya kujipaka, mchele, sukari, mafuta ya kula vyenye thamani ya shilingi 385,000. Tunawashukuru wote waliojitokeza kushiriki katika utoaji wa huduma hizi. Tatu, siku ya kilele ambayo ndiyo ya tamasha, kuandaa adhimisho la misa takatifu na kuimba kwa pamoja kwaya zote na kufanya tamasha kubwa. Kwaya 14 zilizokutana leo na kuimba pamoja nazo ni: moja, kwaya Mtakatifu Daudi BCC Jimbo Katoliki la Bukoba. Pili, kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Maruku Jimbo Katoliki la Bukoba. Tatu, kwaya ya Tauni Kwaya yani KTC kutoka usharika wa Kayanga. Nne, kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia Rwambaizi. Tano, kwaya ya Mtakatifu Stefano parokia ya Mrongo. Sita, kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi parokia ya Karo. Saba, kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi parokia ya Omurushaka. Nane, kwaya zote tano za vigango vya parokia Kanisa Kuu Kayanga. Tisa, kwaya Mtakatifu Josefina Bakita ya parokia Kanisa Kuu Kayanga. Na 10, kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ya parokia Kanisa Kuu Kayanga ambao ndio wenyeji. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio mbalimbali yaliyoonekana katika tamasha, bado changamoto mbalimbali zimekuwepo kama ifuatavyo. Mosi, kutokuwa na vyanzo vya uhakika vya kupata fedha ya maandalizi ili kukidhi makisio ya tamasha, ikiwa ni pamoja na kutofikia lengo la angalau kwaya moja moja kutoka kila parokia za Jimbo Katoliki la Kayanga kushiriki tamasha hili. Pili, baadhi ya kwaya zinazoalikwa kutothibitisha ushiriki wake kwa wakati kulingana na maelekezo ya mialiko. Tatu, kuanzisha darasa la kujifunza kusoma nota za mziki. Huu mpango ulikwama kutokana na tatizo la kifedha. Hivyo bado upungufu wa wataalamu wa kusoma na kufundisha nota kwenye kwaya yetu ni changamoto, japokuwa bado tunaendelea nalo kwenye mpango wetu wa mwaka 2022. Mipango ya maendeleo ya kwaya sasa na baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ili kuendelea kujiimarisha kiuchumi katika mpango kazi wa mwaka 2022 imeweka mipango ya miradi ya maendeleo kama ifuatavyo. 1. Kuanzisha mradi wa hema, yani tenti 5, kila tenti shilingi milioni 2 ambapo zinahitajika milioni 10. Pili, mradi wa viti 500, kila kiti 12,000, jumla shilingi milioni 6. Tatu, mradi wa studio shilingi milioni 4, jumla kuu zinahitajika shilingi milioni 20. Katika gharama za mpango wa maendeleo, kamati ya maandalizi ya tamasha hili la mwaka 2022 imeweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 3,090,000 ambayo ni asilimia 28.50 ya bajeti nzima ya maandalizi ya tamasha. Hivyo tunaomba ufadhili wa shilingi milioni 16,910,000 ili kuweza kutekeleza mpango huu na kukuza uchumi wa kwaya na kupunguza utegemezi. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunakushukuru wewe uliyeacha majukumu yako mengi na kukubali mwaliko wetu na kuungana pamoja nasi katika maadhimisho haya ambayo ni ya kihistoria. Shukrani za pekee pia ziwafikie Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza wa Jimbo Katoliki la Kayanga na makamu wake Baba Paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga, Msinyori Ibrahim Rwemanyira Kiza, waliopokea mpango wa maadhimisho haya na kutushauri. Ni ukweli kuwa walitupatia baraka za kutekeleza kwa ufanisi, lakini pia hawakusita kutupatia ushirikiano mkubwa katika utekelezaji. Pia tunaishukuru kamati tendaji ya Hawaka Parokia Vigango, kamati ya maandalizi chini ya mwenyekiti Mwalimu Leonard Beichumira na makamu wake Mzee Didas Mbekenga, walezi, wafadhili na waamini wote. Tunasema asante sana. Tunazidi kushukuru kwaya zote zilizopokea mwaliko wetu na kuungana pamoja nasi katika siku hii muhimu na ya kihistoria kwetu. Kipekee shukrani za dhati ziwaendee wafadhili wetu wote kwa ufadhili wao wanaoendelea kutupatia. Hakika wamechangia sehemu kubwa ya mafanikio yetu. Tunasema asante sana. Tunashukuru pia wamiliki wa vyombo vya habari, Radio Karagwe, Radio Fadeco, KDCU TV, Radio Maria Tanzania, Radio Mbiu na Busokelo TV, ambao kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mpango wetu wamejitoa kuhamasisha na kutangaza matukio yetu, jambo lililosaidia kuongeza hamasa zaidi ya tukio hili. Hatuwezi kuwasahau wanakwaya kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi kwa majitoleo ya kumuimbia Mungu kwa kipindi chote, na kipekee tunapenda kuwatambua wataalamu wetu na wengine wote ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio ya uinjilishaji wetu kwa njia ya nyimbo. Mwisho, japo si kwa umuhimu, tunawashukuru wadau wote waliojitoa kwa hali na mali pale tulipohitaji msaada wenu. Tunawashukuru sana. Ni imani yetu kuwa huu sio mwisho wa majitoleo yenu kwetu, kwani lengo ni kuhakikisha Injili ya Bwana inahubiriwa kwa mataifa yote. Risala hii imeandaliwa na kamati tendaji ya kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ya Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga na kusomwa mbele yenu nami Devota Brasio, katibu wa kwaya.
Asante, makofi na vigelegele kwa risala tafadhali. Wakati wa sasa studio unagusa taratibu, wakati huo nikimwandaa mwenyekiti wa kwaya kwa ajili ya utaratibu na ufata. Aha. Basi pasipo kupoteza muda nimkaribishe sana mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya neno fupi tafadhali. Karibuni sana mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa Mara nyingine nisimame hapa kuwakaribisha wageni wote mkiongozwa na kwaya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Wanakwaya wote karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, neno langu ni fupi kukuingiza kwenye hatua inayofuata kadiri ya ratiba ulionayo mezani kwako hapo. Jambo la kwanza ni washukuru wanakamati wote. Niombe tupunge mkono wanakamati oye, kwa sababu nyie kwa kujitoa kwenu ndio kumefanikisha yote haya. Asanteni sana. Lakini wapo wanakamati waliosimamia shughuli, walioratibu, mahali popote walipo wanyoshe mikono. Asante sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tulikuwa hapa hapa tukushukuru kwa namna ulivyotuongoza na mafanikio ambayo yamesomwa kwenye risala uliyaongoza wewe. Tunakushukuru sana. Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, vipi? Mbona vigelegele ya vipo hamna? Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa mwaka huu tumekuja na mkakati wa kuangalia namna tunavyoweza kujitegemeza sisi, kwa maana ya kwaya kujitegemeza ili kupunguza utegemezi. Tumekuja na mpango wa kuanzisha kuweka vitega uchumi vidogo vidogo ambavyo thamani yake ni milioni 20. Lakini vitega uchumi hivi ni mpango endelevu, ni mpango wa muda mrefu kidogo. Lakini tunao mpango wa muda mfupi ambao ukikamilika tunaamini unaweza kutusaidia. Na ndiyo maana nikaanza kuwashukuru wanakamati kwa maana kile walichokitoa katika kukisimamia na ukiratibu, tumetenga 28% ambayo ni milioni 3,090,000 ili ziweze kwenda kwenye mradi wa kupata matenti ambayo yanaweza yakasaidia katika kuingiza kipato kwenye mfuko wa kwaya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Na kwa msingi huo, kwa kuwa tenti hizo zina thamani ya milioni 10, ikikupendeza tutafurahi sana 20 tukizipata, lakini ipendeze angalau hizo 10 katika harambee yako, basi tuwe na kianzio kama maelezo yangu nilivyoyatoa. Lakini ikipendeza zaidi 20 zikapatikana, 3 tumeshajinyima kutokana na michango ya wanakamati, kwa zinapungua 16. Na kwa msingi huo nisicheleweshe sana, nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi ili ujongee hapa, ni ukabidhi mic uendeshe harambee yetu. Karibu sana.
Makofi sana kwa Mtakatifu Yosefu. Tunasimama kumkaribisha mgeni rasmi. Anasimama mgeni rasmi, anaandaa mazingira. Anasema jamani, mko vizuri. Mheshimiwa diwani kutoka Chanika huko poa. Aha, anakuja namna hiyo. Anaitwa Mheshimiwa Kachebonao aka Kadres. Kuna muziki. Halo. Aha. Aha. Twende. Wewe. Haya, asante sana DJ. Tumpe Mungu sasa mgeni rasmi, karibuni sana.
Watu wote hapa wote ni wa kwako, shughulika nao.
Asante sana Mheshimiwa MC. Form 4. Form 6. Afadhali mimi nilikuwa najiuliza kwa nini haumalizi. Nashukuru sana.
Tayari.
Asante sana. Mhashamu Baba Askofu Almachius Rwengeza, Mheshimiwa Baba Paroko na Mheshimiwa Baba Makamu. Niongeze sauti? Asante sana. Nikiongeza sauti mtaongeza mfuko kidogo. Nashukuru sana. Asante. Nawashukuru sana meza kuu kwa kutokana na muda. Naomba nishukuru sana Mhashamu Baba Askofu na uongozi wote kwa kukubali na kwa kuniteua. Najua kuna namna ambavyo mlifikiria, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata bahati ya kuwa pamoja leo kwa mara nyingine. Tumepumua kwa siku 360 tangu tulipotoka hapa. Ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Dr. Katabaro kwa kuwa nasi mara nyingine, na kwaya imependeza kama vile mwaka jana, na kwaya nyingine ambazo zimejumuisha hapa. Mimi nimefurahi sana. Kama nilivyosema, mnasikia sauti yangu ya zege sio nzuri, lakini mkiimba nafurahi sana. Natamani sana niwe na mimi naweza kuimba. Wakati Baba Askofu anabariki uniform zile, nilitamani ile sare, nilitamani na mimi nivae, lakini basi sauti yangu sio nzuri. Lakini tukiweza kwa pamoja tukaungana, kwa wale ambao walibarikiwa kuwa na sauti njema nzuri ambazo zinatufurahisha kama Mwalimu Mgango, inapendeza sana. Mwalimu karibu.
Mazima
Karibu. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Naomba tukae wote unipambe mzee. Nipambe mzee, tutafute pesa tu ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Na ninaomba mimi kwa leo, juzi kuna mtu alisema nilikuwa naamsha mmoja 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 mmoja, nikawa nawakera watu wengine. Leo nataka nitumie staili nyingine ambayo tutaitumia tupate milioni 10, 17, si ndio? Tukipata milioni 17, Baba Askofu atafurahi sana, Baba Makamu atafurahi sana, na waimbaji wetu watakuwa na kitega uchumi. Baadaye watakuwa wanaanza kututumia kadi za kuomba mwaliko, kama siku hizo wanasema bwana na bibi 15,000 20,000. Lakini sasa hivi inabidi tukwamuane kidogo kidogo ili tujenge kitega uchumi kizuri sana. Sasa mwalimu, naomba ikawa nataka kusema kwamba kwa leo sitaanza mimi, nataka nibadilishe utaratibu. Nataka kuanza na watu wakubwa, lakini si toa ahadi ulete pesa kabla ya mwisho wa mwezi. Tunataka kutengeneza hii kitu hata kama itatuchukua mwaka. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, ukitupa milioni kama 4, alafu tunaigawa kwa miezi 12, kila miezi mitatu milioni 1, miezi mitatu milioni 1, mwaka kesho tarehe kama hii milioni 4 imekamilika, twaina matikaboneke wai.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana makamu wa askofu, mapadre waliopo na viongozi mbalimbali walioko meza kuu, pamoja na wenyeji wetu ambao wametuweka hapa, kwaya na wageni wote ambao tumejumuika hapa kwa sababu ya muda, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ruhangana abakunda, Ruhangana abakunda.
naitwe tumukunda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaingia kwenye mada, naomba nichomekee yafuatayo. Napenda kushukuru kwa shughuli iliyofanyika siku ya leo.
Mimi kama kiongozi wa jimbo nimejisikia vizuri. Parokia zote za jimbo hili zinapata namna ya chemichemi ndogo ya kuja kuchota hapa na kujifunza mambo mengi. Mheshimiwa sana Baba Monsinyori, naomba nikushukuru. Kwanza mazingira mwaka jana tulikuja hapa hayakuwa hivi. Kwa hiyo napenda kushukuru. Na kushukuru ni kuomba tena, naomba uendelee hivyo hivyo. Pili ni washukuru Mr. Prude, sijui kama yupo, kiongozi mwenzangu wa halmashauri ya Walei, pamoja na kamati mbalimbali za maendeleo. Kwa kweli mimi napenda kuwashukuru sana sana sana. Nimeenda kwenye ujenzi wa choo, Mungu awabariki. Na ninajua vigango vingine vitakuja kujifunza hapa, tutavileta kwa sababu huu ujenzi ni zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo na niwaombe msiogope, kazi ya Mungu inalipa. Kwa hiyo ndio maana napenda kuhamasisha, kazi ya Mungu inalipa. Kamati ya maendeleo tulikutana Ndama wakiwa wanasuasua, wanaogopa itakuwaje, shukurani ya mazao, lakini mwisho imeshamiri, imeshaini na watu wote wanafurahi. Na niwaombe wale waliotoa, Mungu anazidi kumimina baraka zake. Kwa hiyo kama kiongozi wenu wa halmashauri ya Walei kwa muda wa miaka hii miwili mitatu iliyopo, wakati tunamalizia uongozi, napenda kuwashukuru watu wa Kayanga. Hapa ndio makao makuu ya jimbo letu. Kwa hiyo parokia zote zinajifunza kwa mama, kwa hiyo wamepata pa kujifunza. Kwa hiyo nawaomba mendelee na moyo huo huo wa utoaji unaogusa roho zetu, ili kazi ziweze kufanyika. Shughuli kama hii ukipeleka kwenye parokia ndogo ambayo sio mama, hawawezi kuifanya. Kwa hiyo napenda kwa mara nyingine kuwashukuru mgeni rasmi, unisamehe bure kwa kuchomeka haya, lakini binafsi niwapongeze kwaya ya Mtakatifu Josefu. Hawa wametuweka hapa, tumefurahi, tumekunywa, tumecheza, kila mtu nafikiri anafurahi, na jimbo zima, hata kama si wote, lakini wengi wote ni kama wamekuja kunufaika hapa. Kwaya nyingine kama sauti zilikuwa ziko chini, hapa zimepanda. Kwa hiyo sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuniinua, mimi nikushukuru wewe kwa kuvumilia. Na mimi nilikuwa ninakuletea mambo mengi yanayohusu kijimbo, unayamudu. Naomba tumpigie makofi. Anayamudu. Juzi tulikuwa na shamba letu hapo chini linasuasua, lakini kushirikiana na yeye tuko tunaweka mbolea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nikuimarishe, usiogope.
Na tutaendelea. Na tutaendelea.
Kazi ya Mungu haina makosa na inalipa muda wote.
Amina, amina.
Na wakati unatoa hayo unajiwekea hazina kwa Mungu ambayo ni hazina yako ya kesho. Kwa hiyo mimi naomba, kwa sababu muda ni mfupi na mimi siwezi kusema hali si nzuri, lakini sema kwa sababu ninaongoza jimbo, nina madeni mengi, mengine ni ya kwaya, mengine ni ya kijimbo, mengine ni ya kiparokia, lakini naomba nijitahidi na naomba Mwenyezi Mungu anijalie ndani ya wiki mbili nitaleta milioni 1 ambayo ndio kianzio.
Mazima.
Sio mgeni rasmi, ni mengi tumefanya pamoja na ni kianzio. Nikipata zaidi wakati tunaendelea nitaongeza zingine.
Uongeze na milioni 1 ya matangazo, kwa sababu mimi nilikuita nilikuomba uje utoe.
Asante sana.
Sasa na haya matangazo na
Mimi ni mwenyekiti wa jimbo, ninapotangaza haya kuna na watu wananisikia sehemu nyingine mbalimbali, lazima na wewe umeyapenda niliyoyasema. Kwa hiyo nipende niwahamasishe wengine ambao tuko hapa, naomba tuwachangie kwaya hii kwa sababu ndio imetuweka hapa, na hili jambo ni la kila mwaka. Kwa hiyo na waimbaji na kwaya na wengine wanaonisikia na wengine ambao labda hawakuja, umewatumia kadi hawakuja, kupitia jambo hili naomba tuhamasike zaidi. Natoa mchango mdogo ambao milioni 1 ni kidogo, lakini najua nataka ni fight kuutafuta haraka haraka ili nisikwamishe. Na sitaki nitoe mchango ambao utamaliza zaidi ya miezi miwili. Mr. Kaiser, naomba tuonane muda mfupi. Na usichoke kuwa unanisumbua sumbua ili niutoe. Madeni ya nyuma nadaiwa kama 300,000 au 4. Sasa unaona na zenyewe nitakamilisha. Kwa hiyo mambo yote yaendelee. Basi nipende kuwashukuru wageni ambao mmekuja kupitia mgeni rasmi, na waomba sana Hii ni kazi ya Mungu, ya kesho hauyajui. Mimi niwaombe tufanye leo kama siku yetu ya mwisho, tufanye kama kesho hatutakuwepo, ili malengo yaliyoko hapa, kwa mfano matenti wanayoyataka, inawezekana ni haya haya kila mwaka wasio na kodi tunayakuta, kazi inaendelea. Nafikiri ni swala la namna hiyo. Kwa hiyo nikombe mgeni rasmi kupitia wewe pamoja na waumini ambao ninawaongoza mimi, naomba niwaimarishe, msiogope kuchanga. Na naomba tuchange, tumuunge mgeni rasmi mkono, kazi ya Mungu iweze kushamiri. Sisi wengine hatuimbi, lakini tuimbe kwa kutoa michango. Unapotoa mchango kuanzisha waimbaji, na wewe umefanyaje? Umeinjilisha, na tayari unakuwa umefanyaje? Umeimba. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana mgeni rasmi.
Tiwangwisa chonga tiwanyamba mno. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, tunakushukuru sana kwa kianzio cha milioni 1, na kwa sababu umesema utakileta ndani ya wiki 2, tunashukuru sana. Lakini tukifika mwisho kukawa na kuona tutarudi tena, tutakurudisha tena. Naomba niseme kabisa kwa nia njema, kwa sababu umetumia muda wetu mwingi na tumemheshimu kama mwenyekiti wetu, lakini ataulipa kwa namna nyingine, na kulipa kwa Mwenyezi Mungu anajiongezea hazina kama alivyosema. Sasa ninaomba wimbo nimlete Mheshimiwa Urgus Kabunga atunge mkono, alafu nitawaita watu wengine, na sababu ya njema sana mheshimiwa.
Studio mlete mheshimiwa. Hili jina itabidi libaki na Dietrich ya. Haya, nakuja Mheshimiwa Kabunga namna hiyo. Karibu sana.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze
Wanaiagenda kwanza. Anasema vipi kutokana na muda ulivyokwenda au nimalize moja kwa moja.
ilondoloze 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 zungangishi.
Haya, studio. Asante. Karibu sana mheshimiwa.
Mhashamu Baba Askofu Almachius Rweyongeza, Mheshimiwa Monsinyori Kiza, waheshimiwa mapadre, watawa, viongozi wa parokia ya Kayanga, viongozi wa serikali na kwa namna ya pekee viongozi wa KKKT na kwaya yao, kwa kweli imefurahisha sana. Ushirikiano huu na upendo huu ni wa kuigwa siku zote, inabidi tujifunze toka kwao. Mwaka jana tulikuwa nao na leo tunao sasa hivi. Waheshimiwa vile vile wanashangwera wetu, waheshimiwa wanakwaya wote, kwa namna ya pekee BCC kwaya yangu, wageni waalikwa, wanakamati, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimeamshwa kusema neno, lakini kwa mujibu wa ratiba kuna kipengele kwamba napaswa kutoa neno. Naomba yote niyajumuishe.